Shalom, shalom. Natumai kwamba mu wazima, mu buheri wa afya. Ningetaka tujadiliane kidogo kuhusu majina ya miezi kama tunavyojua, tujue asili yake. Na kidogo nitaguzia niwaambie kuhusu kalenda ya Gregorian kama tunavyojua. Kwanza ni kwamba kalenda hii iliasisiwa mwaka wa 1582 na ni kalenda ambayo hutumia mfumo wa jua katika kukadiria siku na ni maarufu sana ulimwenguni. Na jina la kalenda hii linatokana na Pope Gregory wa 13 aliyetangaza badiliko hili maarufu mwaka huo wa 1582 kama nilivyosema, na akawaeleza Wakatoliki wote pahali popote walipo kwamba watakuwa wanatumia kalenda hii. Na hii ilikuwa ni ukarabati wa ile kalenda ya Julius Caesar ambayo ilikuwa inatumika hapo awali kuanzia mwaka wa 46 BCE. Na sasa ningetaka tujue miezi hii ambayo tunaijua kuanzia Januari hadi Disemba imetoa majina yake wapi. Mwezi wa kwanza ni Januari ambao umepewa jina kutokana na mungu wa Kirumi anayejulikana kama Janus. Na Janus ni yule mungu wa kufunga na kufungua milango aliyekuwa na vichwa viwili ama uso nyuso mbili, uso wa kale na uso mpya, mmoja ukiwa umeangalia nyuma mwaka wa awali na mwingine kwa umeangalia mbele mwaka mpya. Hivyo ule mwezi wa Januari ukajipatia jina kutokana na huyo muweza ama mungu wa Kirumi anayeitwa Janus. Kuna mwezi mwingine ambao ni wa February ambao umetokana na jina Februa ambayo ilikuwa ni sherehe ya Warumi ya wakati wa kufanywa safi ama kutakaswa, na inasemekana pia mwezi huu unaweza kuwa umetoa jina kutokana na mungu wa Kirumi ambaye anajulikana kama Februus, pia ambaye alihusu utakaso na ni mungu aliyeweza kuabudiwa na Waitaliano. Kuna mwezi wa March ambao unatoa jina lake kutokana na jina Mars ambaye alikuwa ni mungu wa Kirumi wa vita. Na huu mwezi ndio ulikuwa mwezi wa kwanza katika kalenda ya Warumi, ile ya kwanza, ile ya asili. Kwa hivyo mwaka ulikuwa ukianza mwezi huu wa March, lakini wakaja wakabadilisha ukawa unaanza mwaka unaanza Januari. Kisha kuna April ambapo umetokana na Aprilis ambalo ni jina la Kilatini linalomaanisha kufungwa. Kufungua, samahani, kama vile maua yafanyavyo wakati wa msimu wake, vile yanavyofunguka. Na mwezi huu unahusishwa na shamra shamra za kilimo, pia sherehe za Parilia ambayo ilisherehekewa sana kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa Roma ya sasa. Mwezi huu ulikuwa ni wa kusherehekea miungu ya kike ama ambayo jinsia zake hazikujulikana, na ikawa sherehe ya kwanza iliyokuwa inaadhimishwa kila mwanzo wa mwezi ni ile ya sikukuu ya Venus ambayo ni ya tarehe 1 kila mwezi ama tarehe 1 ya mwezi huu wa Aprili. Kisha kulikuwa na Mei ambayo imetoa ama mwezi huu umetoa jina hili kutoka kwa Wagiriki kutokana na jina Maia, na Maia alikuwa ni mmoja wa miungu wa kike na mamake Hermes, mungu mkuu wa Yunani, na hivyo ni kulingana na Zeus ambaye alikuwa ni mfalme wa Olympus. Pia kuna June ambapo umetokana na jina Juno ambaye ni mungu mke wa Warumi. Juno ni mungu wa ndoa na kuzaliwa kwa watoto na ni mke wa Jupiter, mfalme wa miungu. Kisha kuna Julai ambapo jina hilo Julai limetokana na yule mtawala Julius Caesar, yule dikteta ambaye alitawala kuanzia 49 BC hadi 44 BC na akafa mwaka huo wa 44 BC. Kisha kuna Augustus ambapo tumepata jina la mwezi wa August. Alikuwa ni mtawala ama emperor wa kwanza wa Roma na alitawala mwaka wa 24 BC hadi 14 AD na akafariki mwaka huo wa 14 AD. Kisha kuna mwezi wa Septemba ambao unatokana na neno la Kilatini septem, ambapo katika Kilatini ni kusema saba. Awali huu ulikuwa ni mwezi wa saba katika miaka ama mwaka wa Kirumi. Oktoba kutokana na neno la Kilatini octo. Katika Kilatini octo ni kusema nane. Awali katika mwaka wa Kirumi mwezi huu ukiwa ndo wa nane. Kisha kuna Novemba kutokana na novem ambapo ni kusema tisa. Awali mwezi huu ukiwa ni wa tisa. Kisha kuna Disemba ambapo ni kutokana na neno decem ambalo ni la Kilatini pia na ni kusema 10. Awali huu ulikuwa ni mwezi wa 10 katika mwaka wa Kirumi. Na ifahamike kwamba kuanzia Septemba hadi Disemba ni maneno ya Kilatini. Septemba tumeona ni saba, Oktoba nane, Novemba tisa na Dec 10. Hivyo ukiangalia kalenda hii ina hitilafu, manake majina hayo kuanzia mwezi wa Septemba hadi Disemba kuna hitilafu pale. Je, tunaweza kujiuliza katika maandiko ya Biblia miezi hii inajulikana vipi na unaweza kusoma wapi? Mwezi wa kwanza unajulikana kama Nisan ama Abib na unaweza kusoma katika Esteri 3 mstari wa 7, pia Kutoka 13 mstari wa 4 na Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa kwanza. Na huu mwezi wa kwanza wa Biblia huwa unakujia kati ya March na Aprili katika kalenda ya Gregori. Kisha kuna Zif ambapo unaweza kusoma ndio mwezi wa pili na unasoma Wafalme wa Kwanza 6 mstari wa kwanza. Huwa unakuja kati ya Aprili na Mei. Sivani ndio mwezi wa tatu ambapo unasoma Esta 8 mstari wa 9 na ni mwezi ambao hujia kati ya Mei na Juni. Kisha kuna mwezi wa nne ambao hauna jina, unaitwa tu mwezi wa nne. Unaweza kusoma Zekaria 8 mstari wa 19 na Yeremia 52 mstari wa 6 na huwa unakujia kati ya Juni na Julai. Mwezi wa tano pia hauna jina lingine, unasoma katika kitabu cha Zekaria 8:19 na Yeremia 52 mstari wa 12, unakujia kati ya Julai na Agosti. Na pia kuna mwezi wa sita ambao unajulikana kama Elul, ambao huwa unakuja unasoma katika Nehemia 6:15 na unakujia August na Septemba hapo katika kalenda ya Gregori. Mwezi wa saba unaitwa Ethanim ambao unakujia, unaweza kusoma Wafalme wa Kwanza 8:2 na unakujia Septemba hadi Oktoba. Kisha kuna mwezi wa nane ambao ni Bul ambao unasoma Wafalme wa Kwanza 6:38 na unakujia kati ya Oktoba na Novemba. Mwezi wa tisa unajulikana kama Kislev na unaweza kusoma Nehemia 1:1, unakujia kati ya Novemba na Disemba. Kisha kuna mwezi wa 10 ambao unaitwa Tebeth, unaweza kusoma Esther 2 mstari wa 16 na unakujia kati ya Disemba na Januari. Ifahamike kwamba sasa hivi kulingana na kalenda ya Biblia tupo katika mwezi wa 10 tarehe 18. Kisha kuna Shebat. Shebat ndio mwezi wa 11 ambao unasoma Zekaria 1 mstari wa 7 na huwa unakujia kati ya Januari na Februari. Kisha kuna Adar ambapo tunasoma katika Esteri 3 mstari wa 7 na huwa unakujia Februari na March. Hiyo ndio miezi ya maandiko ambayo tunaifahamu, na ni vizuri uweze kutafiti uone tofauti ya miezi ya Gregorian calendar na ile ambayo ni ya maandiko. Ya maandiko ndiyo ambayo tunafaa kufuatilia. Ile ya Gregori ambayo pia huwa na tamasha na maadhimisho aina aina, tutasoma katika video nyingine tuone kwamba mambo hayo mengi asili yake ni ya kipagani, yaani hayana misingi katika maandiko. Iwapo ni Wakristiano utakuta kwamba huenda mambo hayo mengi wanayofanya hayapo kwenye maandiko, wanafanya kulingana na mapenzi yao binafsi na si kulingana na maandiko. Hadi tutakapopatana tena katika video nyingine, uwe na wakati mwema na uzidi kutafiti. Natumai sasa wajua kwamba miezi ya Biblia inajulikana namna gani na ile ya kalenda ya Gregori ilikotoa majina yake. Hadi tutakapopatana tena, kwaherini.